Kwa hadithi motomoto, ungana nasi KIMswahili kwa kubofya maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, pia bofya alama kengele itakayojitokeza. KIMswahili, pamoja katika ubora. Siku zote mwalimu bora ni yule mwenye kumpa maarifa mwanafunzi wake yatakayomfaa wakati uliopo na wakati utakaokuja hapo baadaye. Leo tunakwenda kumwangazia Mwalimu Judith, mwalimu aliyojitolea kuifanya kazi ile ya walimu kwa moyo mmoja, mwalimu mwenye kuwapenda wanafunzi wake na kuwajali. Ana somo gani ametuandalia leo? Kutana na Mwalimu Judith. Kesho kipindi changu cha kwanza, nabidi niwaandalie wanafunzi wangu kipindi kizuri kitakachowafaa kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Niwaandalie somo gani kesho? Sawa sawa, nimepata jibu. Kesho niwafahamishe kuhusiana na tunda la zabibu. Zabibu tunda langu ndilo somo langu la kesho. Naamini somo hili watalifurahia wanafunzi wangu, na hata kama nikishaondoka shuleni pale, wataendelea kunikumbuka kwa hili somo takaloachia kesho. Ngoja nijiandae. Mwalimu Judith alianza kujiandaa kwa somo la kesho, na baada ya kujiandaa kwa somo hilo, Mwalimu Judith alivuta shuka lake na kulala. Basi Mwalimu Judith aliingia katika chumba chake cha faragha na kulivuta shuka lake, huyo usingizi mnono kampitia. Asubuhi na mapema aliamka na kujiandaa kuelekea kazini kwake. Alizipiga hatua kidogo na kufika shuleni kwake, na moja kwa moja alifika kwenye darasa lake. Siku hiyo wanafunzi alikuta wamejiandaa barabara ili waweze kuchuma maarifa kutoka kwa mwalimu wao waliompenda sana, na sio mwingine ni Mwalimu Judith. Habari watoto wazuri. Hatujambo. Shikamoo mwalimu. Leo nimeandalia kipindi kizuri sana, kipindi ambacho kitawafaa nyinyi na vizazi vyenu vitakavyokuja hapo baadaye. Leo nimeandalia somo zuri sana. Somo hili sio jingine, linajulikana kama zabibu tunda langu. Nafahamu wengi wenu mnalifahamu tunda hili zabibu, lakini leo tutajikita kabisa ndani kabisa. Twende tukalitazame, je, zao hili lina thamani gani kwetu? Ama zao hili linatupa faida gani kwetu? Moja kwa moja nitaanza kuwaelezea zao hili la zabibu. Zabibu ni zao ambalo limekuwa likilimwa sana kwa miongo mingi na kwa karne nyingi. Licha ya kuendelea kulimwa, limekuwa likiendelea kutoa faida mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Kiuchumi nikimaanisha yapo mazao mbalimbali yanayosindikwa ambayo yamekuwa yakitoa faida katika nchi yetu, ila pia katika faida za kijamii. Tunda hili limekuwa likitatua migogoro tofauti tofauti ya kiafya. Yaani limekuwa likituletea afya mbalimbali kutokana na tunda hili tunalokula, zabibu. Lakini kama ulikuwa ufahamu, leo nitakufahamisha mambo yote kuhusiana na zabibu. Moja, zabibu inapatikana katika rangi tofauti tofauti. Zipo zabibu nyekundu, zipo zabibu za kijani, pia zipo zabibu nyeusi. Na zabibu imekuwa ikitoa mazao ya aina mbalimbali, nikimaanisha kwamba zabibu imekuwa ikitumika katika vitu mbalimbali. Moja ya vitu hivyo ni kama kutengenezea mvinyo, kutengenezea jibini, kutengenezea vipodozi, pia kutengenezea jeri. Je, ungependa kufahamu Zabibu ina faida gani kiafya? Kabla tujakwenda kwenye afya, kwanza nataka nikufahamishe kitu kimoja wanafunzi wangu. Kwa sasa dunia nzima inazalisha tani milioni 72. Katika tani hizo zote, trilioni 7.2 za magaroni husindikwa ya mvinyo. Sasa nikufahamishe faida kiafya. Zao hili la zabibu limekuwa likitatua mizozo mbalimbali kulingana na afya zetu zilivyo. Yaani ni moja ya chachu kubwa ya kustahimisha afya bora kwetu sisi wanadamu. Zabibu imekuwa ikikinga maradhi ya kansa, moyo, shinikizo la damu, pia wale watu wenye matatizo ya kubana choo, yani constipation. Zabibu imekuwa ikitatua sana mgogoro huu, kwa kuwa zabibu ina virutubisho mbalimbali ambavyo vimo ndani yake. Nafahamu mna kiu sana ya kujua ni virutubisho gani vinavyopatikana katika zabibu. Nikisema virutubisho, namaanisha aina za chakula kinachopatikana ndani ya zabibu. Vyakula hivi vimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna kundi la nishati, wanga, mafuta, vitamini, madini na protini. Katika upande wa vitamini, zabibu ina vitamini za aina mbalimbali. Moja ya vitamini hizo ni kama thiamine B1, riboflavin B2, niacin B3, pantothenic acid B5, vitamini B6, fluorine B9, chlorine, pia ina vitamini C, vitamini E, bila kuacha nyuma vitamini K. Pia ina madini ya aina mbalimbali. Madini hayo yanayopatikana katika zabibu ni kama calcium, madini ya chuma, magnesium, manganese, phosphorus, sodium pamoja na zinc. Wanafunzi, hayo ndiyo madini yanayopatikana katika zabibu. Wanafunzi, tumeyasoma haya yote kwamba zabibu inasaidia katika kutibu maradhi mbalimbali. Zabibu inachangia katika uchumi wa nchi na jamii kwa ujumla. Pia tumeyaona madini yanayopatikana katika zabibu. Lakini wanafunzi, haitoshi. Hapa shuleni kwenu kuna mashamba makubwa ambayo hayajalimwa. Kwa hiyo nitasimama kidete na nyinyi mpaka tuweze kutengeneza kilimo cha zabibu. Mwalimu Judith pamoja na wanafunzi wake walianza kuyapanda mashamba makubwa ya zabibu, na baada ya miaka michache shule ile ilisifika kwa zao lile la zabibu. Wafanyabiashara kutoka mjini walikuja shuleni pale na kununua mazao yale ya zabibu, na wanafunzi waliohitimu katika shule ile waliendeleza kilimo kile cha zabibu na kutengeneza pesa nyingi sana kutokana na kilimo kile cha zabibu kilichokuwa kikihitajika na watu wengi. Na kwa nukta hiyo nimehitimisha hadithi yangu ya leo, Zabibu Tunda Langu. Kama umeipenda hadithi hii, usiache kuungana nasi KIMswahili kwa hadithi motomoto kama hizi. Pia unaweza kusambaza hadithi hii kwa mtu mwingine akaweza kujifunza. Asante.